Na mtu ukimsimamisha hoja kwambia Wahabi ataka kutukana, umesoma wapi wewe? Unayapima maji kwa ugoko. Kama maji ya ugoko yapimwa kwa ugoko, na maji marefu yatapimwa kwa upondo. Wewe waleta maneno, sisi watu wa pwani bwana. Yaani kwa maneno sisi tuna bahari tatu. Usilete maneno, jibu ilmu. Huo ufahamu aya zote wafa'alul khaira si ilisomwa na masahaba? Je, waliyafanya hayo mfanyayo? Kama waliacha, maanake waliacha kwa elimu. Na tumesema hiyo ndio inaitwa sunna nini? As-sunnatu tarkiya. Nao ni muqaddamatun ala ish? Ala kulli umumin wa qiyasin. Takwambia tu Wahabi mtoto mdogo ataanza kutukana basi. Na ndio kazi yao kutukana watu wao. Wao ndio kutukana watu. Nyie mkiambiwa kweli ndio mwaita matusi, lakini kazi yao ni kutukana. Kwani hiyo mtu sema usiongee jikoni.
Usiongelee jikoni, mimi mwanaume niko barazani.
Kwa wafikiri sisi hatuelewi? Yaani mimi mtoto mdogo na mimi sitawahi kuongea jikoni. Yaani aslan mimi hakuna muhadhara niliongea hata chumbani ukatuma. Mimi sina kawaida hiyo. Sasa mimi sitaki sifa. Eti kama ngendi rekodi peke yangu waongea na chumba ukuta. Mimi sina, kwa sababu mimi najua unapozungumza unahitaji hadhira. Kwa sababu mimi nimesomea communication skills. Ni lazima mbele yako kuwe na audience ndio unakuwa unaweza kuzungumza. Sasa eti nikae kwenye chumba tu peke yangu unajiweka. Sina tabia hiyo. Sasa mtu anasema usongee jikoni, maana yake nini? Soma tu hapo. Unafikiri mimi sijaelewa? Lakini mimi sijawahi kuongea jikoni. Au hapa ni jikoni. Hapo unapoongea wewe msikitini, hapo ndo barazani, hapa ni jikoni. Lakini matusi. Sasa mimi nakustahi kwa sababu wewe mkubwa, lakini sisi tuongea msikitini. Au yote unasikia naongea msikitini, kama vile wewe ulivyoongea msikitini, alafu na wewe kaongee msikitini. Alafu ushasema watoto wadogo sio kushughulika, alafu watu wa namba taka mdahalo wa nini sasa? Na mimi mtoto mdogo.
Sio kila kitu tutahangaika nacho. Muda mwingine kwa nafasi yake na maalumati aliyokuwa nayo Sheikh Walidi, akahangaike kugombana na mtoto kama yule pale kamaliza juzi thanawi aparulana, ni kujidhalilisha na yule kumnyanyua. Namba yangu ya simu, namba ya taifa 0655. Hii sio yenu, nyinyi achieni mimi na Babdeo. 0655733277. Hii Babdeo ya kwako hii. Huyu Abu Khawla na wenziwe wasipate tabu ya kuniradi kwenye majukwaa. Hii ndio namba yangu. Wakijiweza wanitafute tufanye mdahalo.
Mdahalo wa nini na watoto wadogo? Mtu mzima ataka mdahalo na watoto wadogo wa nini? Sasa maneno na matusi sisi tunajua, lakini sisi hatutukani. Sisi tutazungumza elimu.